Kaa chini. Kaa chini. Tulia.
Fanyaje?
Tulia. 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 Vua begi hilo. Vua begi. Vua begi. Vua begi. Toa begi. Vua shati. Vua shati.
Tulia.
Tulia wewe.
Tulia.
Tulia. Achia huko.
Kunyanyuka hapa, tembea.
Ngoja, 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 ngoja basi. Vua shati. Vua shati. Vua. Mwinue, mwinue. Vua shati. Vua shati. Piga baba wewe.
Watakutoa shingo wewe.
Vua. Wacheni bwana, vua.
Anyanyuka.
Tembea.
Asimama.
Tembea.
Tembea.
Mbio.
Boya, unakaa kizembe mjini hapa boya wewe.
Wachapu wanangu au vipi?
Ukija kurudi tutakuua.
Hodi hodi mjumbe, hodi hodi. Mjumbe hodi. Hodi mjumbe. Mjumbe, nimekuja, vijana wako wa kijiji hiki wamefanya vitendo viovu kwa ndugu yangu. Ndugu yangu ametoka mjini jana, wamemkaba.
Mjumbe, yaani jana mimi nimekuja hapa jana, nimechukua vitu vyangu vyote, sina hata kimoja. Kwenye begi yangu na vitambulisho vyangu vyote vimechukuliwa.
Ndio.
Nisaidie nipate vitu vyangu.
Vijana wa kijiji hiki viongozi mnawajua.
Mbona vijana unakuja mkali sana? Kwani hao vijana gani?
Vijana wananchi tushalalamikia sana. Ni vijana wa kijiwe cha Mwembe Togwa kile pale.
Vijana wa?
Kijiwe cha Mwembe Togwa.
Vijana wa Mwembe Togwa?
Eh.
Mimi siwatambui.
Naona sasa
Kwanza ujumbe wenyewe sasa hivi mkali.
ninyi ndio viongozi mnaosababisha kutukanishwa viongozi wengine. Ni wajumbe mnasababisha wajumbe wengine waonekana hawafai, kumbe ni wachache tu. Mnaacha kutoa maamuzi ya kisheria vizuri.
Sasa mjumbe anakataa sasa. Utasaidia mimi nipate vitu vyangu? Naona najua mle kuna vitambulisho vyangu nimekuja navyo.
Ni kweli. Sasa cha kufanya hapa ndio viongozi ndio kama hawa. Twende kwa mjumbe jirani, twende kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Twende nikapate vitambulisho vyangu mimi.
Twende kwa mjumbe jirani. Twende.
Unajua nini kaka? Yule mwenyewe sio mjini wala nini, yule mshamba tu.
Unaona?
Mwanangu mimi nimemtikisa, nimemtia tama kutoka veki kanda chini, mwanangu ulivyo mwingia mifukoni mimi nimefurahi. Kwa sababu yule mwenyewe yani yule kama angekuja hapa hata dada zetu angetuchukulia sana.
Unajua mabrazameni.
Na mwenyewe nilivyotaga vile ngaona simletee mshamba. Kaondoka huo sio mchongo kaka.
Wanangu.
Oya we, Manzuna.
Ah, hivi kichao wangu.
Wae.
Bwana umekuja na mchupa.
Kama kawaida mzee baba.
Una mchupa kaka?
Wae.
Walimu leo hadi jioni hapa. Ngoja kwanza kuachie kitu.
Lakini sema nini wanangu? Kwa nimepita mitaani huko washikaji.
Yeah.
Watu wamekuja.
Huwa kama anazingua ndo unamfuata.
Watu wamekuja mzee baba.
Unajua? Kama anazingua ndo unamfuata, sema nani nani nani.
Kuna mzee mmoja yupo kati hapo. Anaitwa mzee nani yule? Mzee nani yule? Anaitwa mzee nani yule?
Mwembamba.
Mwembamba hivi mrefu mrefu hivi.
Yule si chawa yule mjumbe yule.
Kapi?
Mzee ya huyo huyo mzee baba.
Yule wewe hujui kapi kichwa wangu kapi.
Oya we. Oya mzee anazingua jua huyo.
Sasa unajua hizo itikadi sizo. Kwa hiyo amesemaje mpaka dakika hii?
Sema nini?
Oya mwanangu yani analeta mieyusho mtaani.
Ngoja oni wangu, ngoja, ngoja.
Bwana anazingua kinyama mwanangu yani.
Sasa wengine ndio mbona.
Wangu huyo mwanangu mwamba wako wote wa kuzingua mzee kapi yule, tunapiga ngumi moja la kufa yule kichwa wangu.
Oya. Sikia siku hapa hapa kijiweni nataka tulete rondo au yani kaya. Mambo mitikasi kama hiyo hapo mkasemaje ngoja niwachukulie wanangu.
Oa baridi, yani kama ndio hivyo popote, yani wao wao tu, sisi sisi. Hapo tena ndio hivyo. Yani mimi popote nitakapokutana naye cha ukali cha ukapi, yani asubuhi, mchana, jioni kaisha.
Mle mle au vipi?
Unajua? Yani wewe blaza, wewe blaza uchukulia poa, sema kitu blaza, ndio blaza mkubwa, sio kusema kitu blaza.
Oya, sema nini? Sema nini waone?
Sema unajua hizo itikadi sizo. Kwa hiyo amesemaje mpaka dakika hii?
Sema nini?
Oya mwanangu yani analeta mieyusho mtaani.
Ngoja waone wangu, ngoja, ngoja.
Hapo wenyewe blaza, wewe unabidi useme kitu blaza.
Unajua wanangu, unajua wazee wanazingua, wanaleta mbwambwambwa, wanaleta kujamba. Alafu sisi ndio makoncha hapa ndezi hapa hizo vipi bwana? Oya, oya wanangu. Oya sio kinyonge wanangu, sio kinyonge.
Mimi nachokwambia kama ndio hivyo, funga mtaa popote utakapowakuta, cha ukali cha upecho, Makali tu, yaani kuwachukulia poa.
Mzee inabidi tumkimbie tukamwonyeshe kazi, mbona atakuleta masamilesho.
Wazee kama wale, wazee kama wale, wazee kama wale, mimi nakwambia mimi nikikutana naye asubuhi, mchana, usiku, vita ile ile kama tupo Pakistani, Pakistani.
Mzee inabidi tumkimbie kwake.
Mimi sina fagio.
Au vipi mwana?
Eh.
Wanangu, sikilizeni. Leo nyinyi mnamuona sana mimi mzee wangu. Yaani naomba ile muda wote, yani hata sasa hivi mwanangu, kwa nini tusimkimbie yule pale mzee?
Tukate kwanza, kwanza habari za kumkimbia kumkimbia leo kama vipi, kwanza tukate kwanza.
Wanangu sikiliza, ngoja ngojeni wanangu, ngojeni, ngojeni. Ngojeni.
Tusikilize lasi kwanza.
Sema nini wauni wangu?
Mwambie mwanangu lake. Yala.
Unajua mimi sometime moja nakaa na suti afu naona kabisa wazee wanazingua
Life mzee mama.
Sababu gani? Oya, si ndo tunalinda usalama, unajua maeneo hapa la safi tu.
Wenyewe wanatupinga lakini sisi ndo tunakesha mpaka asubuhi. Wamelala wanacheza, wanakuja wanachukulia poa.
Oya.
Hivyo mimi nakwambia blaza, mimi nikikutana naye popote, yani usiku wa mchana, mimi vita ile ile kama Afghanistan, Pakistan. Tunatimuana mpaka wazee wataweka heshima. Mimi si tunachukulia poa.
Oya, brigedia anatangaza vita.
Leo nachukulia poa.
Oya, brigedia anatangaza vita.
Poa tangaza kabisa. Kabisa.
Hapa pa ubishi tu.
Oya, mamboi.
Yeah. Yeah.
Oya wanangu, mtaa kwa mtaa, street kwa street, nyumba kwa nyumba.
Wewe eleza kabisa.
Tembezea panga makali.
Hapa
Mwanangu mimi
Oa baridi blaza.
kijijini sisi ndo makontawa. Hapa kijijini ndo wazaliwa hapa.
tatizo unajua nini mwanangu? Unajua nini mimi hapa.
Ehe, faza sikia. Wafaza, nyie mshaharibu. Tunajua yani nyie yani wewe unamweza kwa mjumbe, nyie ndio mnataka kutuletea sima londo. Wafaza mshaharibu. Yani kuanzia leo, yani nyie mkituona nyie sisi.
Wewe mtoto mbona huna heshima wewe?
Wewe usiniambie mtoto una heshima wewe.
Una wazazi?
Wewe faza, sikiliza faza nikwambie. Wewe tutakuja kufanya.
Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto. Hauna heshima, una adabu.
Usiniambie mtoto. Wewe usiniambie mtoto wewe. Umesikia faza? Yani kuanzia leo mkituona na sisi tutakuja kufanya kitu mbaya mjawahi kuona kwenye maisha yenu.
Wewe mtoto mzuri kabisa hapa.
Wewe usiniambie mtoto mzuri, mimi ndo Chesko Mtata. Umesikia? Naambiwa wazee wote hao. Yaani kuanzia leo hii, yani nyie sisi tushakataana. Na pale skani kwetu yani wewe kuanzia leo ndio mtatueleza vizuri. Sikiliza, usiniambie matatizo hapo wewe faza. Wewe mimi ndio Chesko Mtata. Mwambie wenzio na skani nzima tushanyea. Umesikia? Wewe mwambie mjumbe wako hapo poa tu. Ndio sasa kwambia mimi ndo Mtata. Mwambie mwenzio mimi ndo Mtata. Na kijua kizima tushanyea yani. Nyie poa tu. Ndio hivyo sasa.
Wewe tulia kama ulivyochula ndo. Sio. Kwa kubwa tena. Tulia. Wewe dada. Kwani wewe uone? Oh. Shika huko. Unaitwa nani? Nani? Sasa huku ulikuwa nini? Nataka kutembea usiku.
Naomba nikusaidie. Mengine tuongee. Basi yangu hivi tukae tuzungumze. Geuka. Geuka. Kaa taratibu dadangu. Karibu sana dadangu.
Asante.
Hapa ndio nyumbani kwetu.
Unavuta?
Mimi
Zima kwanza sigara yangu.
Ah, nakuuliza. Sawa.
Mimi nashukuru umenisaidia, na tangu uliponileta hapa kwako sijawahi kutoka kwenda mitaani. Lakini kuna tabia najisikia sikia watu wakipita wanaongea, wanasema wewe una tabia mbaya, unawakaba huko, unawaibia huko, wewe ni kibaka, una tabia nyingi za ajabu ajabu. Kwa nini?
Sasa mimi ni kutoa wasiwasi. Mimi nafanya hivyo vyote, mimi naiba, mimi nakaba, lakini yote ni kwa sababu tu nataka mkono wangu uende kinywani. Dadangu, wala usiwe na wasiwasi wote, utaishi vizuri. Mimi siko peke yangu, mimi na vijana wenzangu wengi ambao tunafanya hizo shughuli.
Nimekuelewa, lakini huoni kama maisha unaishi ni maisha hatarishi hivi, huwezi ukaacha?
Natamani siku moja ile hali iishe kwangu, natamani kabisa, lakini haiwezekani kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nilivyo, kwanza kila ninayemuona mimi namuona adui yangu, kwa sababu mama yangu, baba yangu wote walishawasababishia wakapoteza maisha. Naumia sana sometimes moja nikikaa nikifikiria. Ndio maana nilipokuona wewe una matatizo nikaamua nikusaidie. Huyu sasa hivi ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, wewe ndo dada yangu, yaani wewe ndo ndugu yangu wa pekee. Sina ndugu mwingine katika hichi kijiji chote, ni wewe. Usiwe na wasiwasi wowote, sijui umeelewa wewe. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Mimi napenda usalama wako kabla sijakusumbua. Kausha hiyo simu usikate. Lete. Lete hilo mbala. Wewe hivi mkubwa nitakusumbua sasa hivi, lete hiyo simu. Lete hiyo simu nakutia kisu. Oya. Oya, ashaibiwa. Ah. Una kitu gani kingine hapo? Usiende huko, sogea huko, una kitu gani kingine? Ah, tembea. Tembea. Mcha ndio nyewe hapa, mama mtu anajifunika vizuri tukipofua. Mnatapatapa na mabara wakati sisi hauna tuelewi sasa hivi. Bora ni.
Oa Shuza! Wewe Shuza!
Hayupo.
Enda wapi Shuza?
Hayupo.
Sasa sikiliza. Akija mwambie ni Zuna alikuja.
Nani?
Ni Zuna.
Vizuri.
Shoga yangu tuwahi turudi. Shoga yangu. Sijui katokea wapi. Hodi.
Karibu.
Asante za saizi. Za saizi.
Salama, karibuni.
Safi, nakuona mama mjengo umetulia mwenyewe umejiachia. Mbona unaongea afu tuangalie usoni?
Mimi sioni.
Halo. Uoni?
Urembo wote huo.
Yaani uoni? Hivi wewe mwanamke mzuri maskini ya Mungu, hata ujihurumii kwa kuishi na mwanaume jambazi, mwizi alioshindikana hapa kijijini. Hatari.
Uzuri wote wa shogangu uliokuwa nao huoni. Huyo mwanaume utampapazaje? Mwanaume mwizi, jambazi hapa kijijini anaogopeka shogangu. Unamuonaje huyo mwanaume ukaoa unampapasa papasa na macho yako hayo?
Hayo. Shoga yangu, jionee huruma mwenyewe kwenye dunia hii kabla hajakuhurumia mwingine.
Maisha, tuondoke. Tuondoke.
Maya, pole, jihurumie mwenyewe.
Tuondoke, utajichosha hapo. Tuondoke.
Pole.
Oh, sister. Oh, bimdada. Ni oh, anakulia kulia hiyo vipi sasa? Oh, nani kazingua? Nani kazingua? Niambie. Niambie nani kazingua? One time moja mimi naharibu kila kitu. Naharibu kila kitu. Niambie nani kazingua?
Hata hapa amekuja hata siwajui, nimesikia tu mmoja anamwita mwenzie Maisara. Amekuja amenifokea, amenitukana.
Mpenzi wangu. Yaani mwisho wa siku wewe yani unanikabia hadi mama yangu wewe. Wakunikabia mama yangu mimi wewe.
Ile ilikuwa bahati mbaya mama mtu. Yaani unajua nini? Mkubwa yeye kaingia katika reli unajua. Mimi kwa katika harakati zangu nini kaingia kwenye reli ndio maana bahati mbaya nimempitia. Lakini siwezi kufanya vitu hivyo mke wangu, tusameane tu sawa.
Lakini mimi nishakukataza kazi zako za wizi.
Jua mimi najua tu bahati mbaya imetokea mama mtu.
Bahati mbaya kama hivi.
Asi ndo kaingia katika reli mimi nikapita, bahati mbaya tu, sio kama ile labda nimempangia yeye mama mtu akija mimi nimkate. Yule mama mzaa chema ujue yule pale, yule mama mzaa chema unajua bahati mbaya.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ah, mama mtu usifanye hivyo sasa. Unaharibu hivyo, usifanye hivyo. Unajua mimi silali bila wewe unajua. Mimi sipati usingizi bila wewe ujue, yani mwenzio wakati nikilalaga hivi nini nakuota unajua wewe hapo unajua. Usifanye hivyo.
Sikiliza. Mimi nishakukataza mambo yako ya kiuni. Yaani umefikia tu unamkaba mama yangu mimi, mama yangu mimi mzazi. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ukifanya hivyo mimi unaninyanyasa, unanionea.
Sijui umenielewa? Kuanzia leo basi mimi na wewe mahusiano yetu yote yameishia hapa kwa hiyo. Unaweza kukaa ukasema muone.
Maisara. Maisara. Aja uchua jana kamenya cha kweli unajua wewe. Kama vipi poa tu bwana.
Mtia misingi.
Ah! Kwa hiyo Maisara ndo kaja kuzingua hapa, Maisara ndo kaja kuzingua hapa. Ule oya sister, oya mimi yoyote anayeharibu anakuharibia wewe, mimi sikubali. Kwa sababu gani? Mimi nimeamua mimi mwenyewe kuishi na wewe kiroho safi kama sister yangu, umeona? Wewe hata kama kipofu oya mimi wewe sister yangu mimi. Wao sasa ameharibu. Maisara kazingua. Niache, mimi nakumaliza mimi. Da!
Niache mimi naenda kumaliza mimi mwenyewe huo mchezo, niache.
Hamna,
Wao wamekuja kuzingua, wao wamekuja kuzingua. Oya bimdada, sikiza. Sikiliza, ili shamba la masoja mbegu legevu hazistawi. Alafu wamekuja wamezingua, watu wanaita mbwa mbwa. Oya, wamekalia miba. Niache nikaribu, niache nikaribu.
hamna,
Wao wanazingua. Niache.
mimi shazoea kwenye
Kama ungeniacha nikaribu, ungeniacha.
Hapa ndio nimekutana naye hapa. Akapita sijaelewa kapita njia gani huku.
Yuko wapi?
Hapa.
Amepitia wapi?
Nimekutana naye hapa hapa. Huyu yani yule nilikutana naye ndio alichukua hela yangu mfukoni. Wanataka kana anapiga mapanga panga kanibana, yeye ndio akachukua vitu vyangu vyote.
Kudade. Yaani huyu ningemkuta leo, ingekuwa ndio mfalme kijiji hichi. Na angenitambua mimi nani? Ningemkata kata mapanga hatari. Kudade. Yaani ningemkuta, ningemfika fika, ningeuza mishikaki leo hapa. Hebu ngoja. Ngoja, hajapita huku.
Najua alipopitia mimi nikakimbia nikamwacha, mimi nimekimbia nimekutana naye hapa.
Tutamkuta tena, subiri. Tutamfumania tena huyu. Tutamkata kata. Twende. Rudi nyumbani.
Nini kaka?
Wanangu. Nyinyi mnazungumzia masuala ya Mwajuma, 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 Mwajuma.
Mbona kama hivyo? Unajua wewe una demu?
Mwajuma kitu gani mwanangu?
Ah.
Mnajua Shuza ana siku ya ngapi wanangu?
Kama kweli wanangu, wewe sasa siku ya nne unajua hiyo mwanangu.
Ana siku ya 4 ujue mpaka hajafika ni mtaani hapa ujue. Afu nyinyi mnaongea masuala ya mademu hivyo.
Mwambieni wanangu, mwanetu.
Yaga. Ya, ndio.
Basi hawapa taarifa wanangu.
Ndio.
Shuza kafungia. Oa. Anachula ndani sasa hivi anapetiwa petiwa mshikaji, yani anapetiwa petiwa ile.
Shuza wewe, kwa hadi machizi katukataa.
Oa Oa mwanangu sio poa yani.
Da kweli mwanangu.
Sema nini sasa cha ajabu?
Ehe. Kafanya
Yeye mwenyewe kipofu. Oa kipofu.
huko mwanangu kichwa wangu anapika na anafua, tunajua
Mpaka maji anapata kisimani mwanangu.
Mwanangu Shuza kapotea, Shuza kapotea. Mwanangu. Mwanangu na urahisi wote ule.
Oh, kuna mwanangu lake wote.
Eh?
Mademu wote
Mwanangu.
Akolaleki.
Oya, Malasi mwanangu kwa Malasi anapendwa na wanini?
Oa. Oa. Vipi?
Oya, labie kamba ile mitele hizo.
Kama vipi mwanangu Shuza?
Oya, labia oya, oya ile ile wanangu.
Na mwanangu. Sema mwanangu unatutenga bwana. Ah.
Kawaida wanangu.
hapo mshikaji amekuwa binafsi sana, wala si mbona anakuwa binafsi sasa.
Oh, mwanangu siku ya nne mwanangu hata mwingia wengi, sijui hata vipi harakati zako kichau wangu wewe.
Waoni.
Mimi ngoja nikuelekeze wewe mwanangu, wewe sio kufungia demu. Chula hapo kipofu rafiki yangu. Unakuwa kama mfumba. Unaosha vyombo, unapiga deki, unachota maji hapo sela. Sela kweli mwanangu, unafanya michezo hiyo.
Oya wanangu, oya sikizeni kuelekeze mwanangu. Yaani wewe na ustaa wako. Huo ustaa wako mwanangu.
Duda.
Unakuja kutembea na kidemu kipofu.
Oa
Ah, sio kama hivyo.
Unapika kichau wangu, unafua.
Hapo mwanangu mimi na mwenyewe nakukataa. Mimi na wewe nakukataa mwanangu.
Sela kubwa, sela kubwa, sela.
sema nini?
Sela hapo unapika, unaosha
Sio kama hivyo.
Sio hivyo blaza.
vyombo.
Oya, oya, mnazingua ujue wanangu.
Asema sio kama hivyo bwana Shuza bwana, kwani wewe chula mwenyewe tumempata mwenyewe bwana.
Oya, ujue mnarusha wanangu.
Sio kama hivyo, hata kama narusha bwana.
Mimi sipendi hizo ujue dharau hizo hapo, sipendi wauni.
Sio kama hivyo.
Hizo dharau wauni wangu sipendi.
Dharau vipi?
Tula wote kitaani blaza, unaenda
Oya. Oya, hizo
Sio kama hivyo blaza
kuchukua demu waone rafiki
dharau hizo.
bwana.
yangu Kwaje bana blaza?
Ah. Sio kama hivyo blaza, kama unataka kutupiga baridi.
Au lumwezende nini mzee baba?
Sisi tunakwambia bana, sio kama hivyo.
Oa kama msaada ungeongea mwanangu tusaidie, sio kuchukua kipofu mwanangu unatudhalilisha mwanangu.
Wewe kipofu rafiki yangu unaanza kuchukua kipofu.
Ah.
Kipofu unapita wewe
Oya, hizo dharau wanangu.
Ukweli
unaosha.
Oya, sikilizeni wanangu, hizo dharau mnaleta, mnajua.
kuambiwa hapo.
Hiyo hiyo mnaleta dharau wanangu.
Sawa. Bana, blaza vipi blaza?
Haina hiyo mwanangu.
Wao utapigana mibisu hapa wenyewe kwa wenyewe, utapigana mibisu wa unu wangu.
Oh blaza basi mwanangu, lakini mwanangu wewe mwenyewe si ndio umeyataka mwanangu. Oa sister.
Oa wewe.
Oa.
Oa wewe, achana na mimi.
Sasa unaenda wapi kicha wangu? Ah, unga basi hata 100.
Oa. Oa.
Kaushie mzee baba. Oe oe.
Baridi.
Oa mtata achana naye mwanangu.
Baridi bana. Ah. Kwa time kwanza.
Asa mwanangu asiambiwe ukweli, asiambiwe ukweli.
Ah. Baba mtu anakaa dem chula, alafu chula mwenyewe kipofu.
Unaona bindare? Unajua nini? Mimi zamani nilikuwa nikiondoka, sija hapa sana.
Odi hapa. Ah.
Oya wewe.
Oa wala.
Niambie askari wangu.
Kama ka vipi shemu lake?
Ah, ndogo. Huyu dada yetu.
Anasema kweli? Bwana, hebu niache kwanza kidogo bwana.
Huyo sister baba.
Huyo sister kweli huyo kaka?
Huyo sister yetu damu yetu safi.
Ah bwana, karibu bwana sister. Hivi kile kigodo umekaa?
Kigoda angalia hapo, hapo ndo ndani kigeto geto hapo safi.
Ah, kumbe kipo huko. Ah, basi haina noma.
Eh. Basi ngoja nipige nyundo mama. Napaga stimu hiyo ndio.
Oh kaka, huyu ndo sister kama ulivyoniambia.
Ya bwana huyu sister. Mtu yoyote kwa anazingua usimwache.
Wewe kama unavyonijua kicha wangu mimi sina shombovu. Yaani wewe kama akifanya longolongo mimi na wewe wangu wake mpaka kwa huyo mtu na kila kitu kinaishi.
Bali.
Nakubali. Siseli, yani hapa ndo mtaani kwetu, hometown, utawala. Yaani mimi ninachokwambia ni feel at home. Kwa amani kabisa utawala, yani hapa kila kitu oya oya.
Huyo. Yaani mimi ninapotoa mguu kaweka.
Mimi nimeweka
Kaweka.
hapo hajamuona Mazuna.
Kuna huyo hapo Chosiko Mtata, kuna mwingine anaitwa Taito Mazuna.
Kama anavyokuelezea hivyo yule bwana akifanya hivi
Oya Mazuna sio poa. Oya. Na kuna mwingine sasa anaitwa Kambale. Huyo mtu wa kuteleza.
wakuteleza. Akakona muona, yani kapiga huko msuko, huko msuko afujeba.
Oya.
Asi yani sister chafu.
Hizo namba mbaya, namba chafu.
Huyo mimi damu yangu.
Babu.
Naam baba.
Babu, mimi nishafanya mabaya sana hapa kijijini. Nishafanya maovu mengi sana hapa kijijini. Lakini ilifikia kipindi hata nikikutana na mtu njiani basi ananikwepa kwa kukimbia kuingia miogoni, kwa sababu tu alikuwa anajua ni lazima nitamdhuru. Niliishi kama mnyama. Nimekuja kugundua kwamba hii tabia sio tabia ya binadamu, ni tabia ya wanyama, na ndio maana inapotokea mnyama anatoka polini kuja kijijini, basi watu wanaandamana na kumsaka ili kumuua. Nimetambua kwamba binadamu hatakiwi kuishi hivyo. Nimeamua mzee wangu kubadilika.
Sawa.
Lakini katika kubadilika huku nimeona ni bora nije nikutake radhi wewe, kwa sababu nilikuwa nakusumbua sana. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mjumbe wa eneo, nikawa nakupa taabu sana mzee wangu. Hiyo basi nimekuja ili nikuombe radhi. Unisamehe sana kwa yote ambayo nilikuwa nikiyafanya.
Mimi nimekusamehe. Mimi nimekusamehe. Na sio mimi, hata vijana wenzio ulikuwa ukiwasumbua. Na sio vijana wenzio tu, hata wazee ulikuwa ukiwasumbua. Basi kama umebadilika, sisi tunashukuru kama kweli umebadilika.
Sawa, pia na mimi nishukuru kwa kunisamehe.
Na nitakuomba uzidi kuniombea msamaha kwa wengine, kwa sababu bado kuna wengine hawana imani na mimi. Nakuomba uniombee sana msamaha kwao.
Mimi nimekusamehe, na kama utakuwa umeacha maovu basi hata wengine wanaona watakusamehe.
Basi mzee, mimi nikushukuru sana na nikuombe msamaha kwa kupotezea wakati wako mwenyewe ulikuwa umepumzika ndani na bibi huko.
Hamna shida mjukuu wangu. Kama
Basi mimi nikuache niende nikahangaike hangaike kidogo ili kupata riziki.
karibu
Nashukuru sana baba.
karibu baba. Anasema kuja kuniomba msamaha, ameacha maovu. Hey, ndio maana leo kavaa nguo nzuri, kaacha zile nguo za kivuli, hata kuja kuomba. Mungu amsaidie kama kweli kaacha.
Kijana, habari? Kwema. Vipi kijana?
Salamu. Hali vipi?
Nzuri. Sikuoni leo ili miondoko yako naondokaga.
Kaka, nafikiri wewe tu ndo ambaye sijakuja nyumbani kwako kukuomba radhi.
Ndio.
Ila wanakijiji wengi hapa nimepita kuwaomba radhi kutokana na matukio ambayo nilikuwa nikiyatenda. Kaka, nimeamua kubadilika sasa.
Se. Hongera.
Asante sana.
Hongera sana kaka.
Asante kaka.
Kama umeamua kubadilika, ni jambo zuri ndugu yangu.
Sawa sawa kaka.
Ni jambo zuri sana kijana. Sasa huku wapi?
Nimetoka hapo kwa mzee Vyandu hapo kwenye kijiwe cha matofali.
Ndio.
Nimetoka kuomba kazi ili niweze kujishughulisha shughulisha kidogo, ila kwa bahati mbaya nafasi zimeisha. Kwa narudi nyumbani.
Aha. Ba, unaweza kulima?
Kaka, mimi sichagui kazi. Mbona kulima nilikuwa nikimsaidiaga bi mkubwa kipindi kile kabla sijaondoka.
Aha. Sasa na eneo langu kule chini kidogo. Kesho pita nyumbani asubuhi, kuna kazi nikakupe.
Nitashukuru sana kaka.
Asubuhi pita nyumbani, tupeane majukumu.
Basi hamna noma.
Haya.
Haya kaka.
Haya, usikose.
Nitajitahidi niwahi sana.
Haya kijana.
Haya kaka.
Maisara, umekuja na yule rafiki yako wa siku ile?
Wewe umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Shuza, umerudi?
Nimerudi na wewe ukaja kufuata nini hapa? Wewe si ulimtukana huyu ukamdhi yake kwa sababu ya ulemavu aliokuwa nao. Leo unakuja hapa nafuata nini? Toka.
Shuza.
So Shuza anafuata nini hapa sasa?
Shuza, usifanye hivyo. Hata hivyo huyu yupo kwa ajili ya kuniomba radhi na mimi nimeshamsamehe Shuza muda mrefu tu. Mwache tu Shuza. Maisara, usiwe na wasiwasi.
Mzee mwenzangu,
Naam.
mie bwana nimekuita kuhusu kijana wetu Bwana Shuza.
Ehe. Umekuja kwa lipi tena?
Bwana Shuza amekuja kuomba radhi na yale maovu yote alikuwa akiyafanya ameacha. Maanake zile nguo zake za kihuni alizokuwa anavaa leo hakuvaa hata zile nguo zake za kihuni, kavaa nguo nzuri kabisa kama mstaarabu.
Huyo kijana akajileta mwenyewe. Huyo lazima akamatwe tu. Waite mgambo waje wamkamate. Kwa sababu kitendo alichonifanyia pale shamba, amekuja na panga kutaka kunipiga panga mimi. Huyo hafai kupata msamaha kabisa.
Haina haja ya kumkamata, au kutoa taarifa mahala popote. Tayari kashajirudi, kashaona yeye kashafanya makosa, ila tu yeye awe kama balozi kutangaza uchafu wake kwa vijana wenzie na wazee, ili mradi ule uchafu usiye tena kwake umetangaa. Unaona hiyo? Sasa kama tutamkamata itakuwaje? Ndio tunarudisha pale pale afanye tena mahasi. Unaona hiyo? Ila mradi akasharudi, basi tumuombe Mwenyezi Mungu amsaidie. Ewa.
Sawa, kwa sababu wewe ndio mjumbe wa hapa unayeheshimika. Kama umeamua kusema kwamba tumsamehe, basi tutamsamehe. Kama ameamua kujirekebisha, basi tunamwombea heri na baraka. Na vile vile yeye ndio awe mwalimu wa kwenda kuwaambia wenziwe wabadilike.
Sawa sawa.
Na tutamwita tumwambie jambo hili, awaambie wenziwe wabadilike katika swala hili.
Sawa, mimi nimemsisitiza kama kweli umekuja kuomba msamaha kweli, yale ulikuwa ukiyatenda sio mazuri, basi yeye awe balozi ya kwenda anatangaza kwa wazee, kwa vijana, jamani, mimi sasa hivi sitafanya tena. Manake cha ajabu alikuwa anavaa vile viguo vyake vya kiuni kiuni kiuni, lakini leo kaja na suruali nzuri, viatu vizuri, kavaa, wala huwezi ukamtegemea kama huyu ndio alikuwa Shuza akifanya ushenzi hapa kijijini. Eh bwana, leo kawa mtu mstaarabu kabisa
Sawa. Mungu, watoto wabadilike hao. Mji wetu uwe mzuri.
kweli.
Bwana mjumbe, mimi naenda zangu bwana.
Haya bwana, vizuri.
Action.
Yaani ilikuwa unaona jinsi kujifunza kwa kijiji. Yaani yule jamaa huruma, yaani zako tena. Sina wa kunisuka ndo maana. Jamani. Kako wewe.
Shuza, umerudi?
Ndio. Nimerudi yangu.
Ule na kazi.
Kaka yako anavyonichukia, hata unisalimie nakwambia badala ya kuendelea kunichukia.
Wewe tu usiwe na wasiwasi. Mimi jioni nitaongea naye vizuri na mtaelewana, yataisha. Kwanza nataka mfunge na ndoa.
Atakwenda kumjua mimi.
Kakangu hata yeye alikuwa mtu mzuri. Zile tabia za ajabu ndio kaondoka sana.
Dada. Ninatoka mara moja.
Aya, usichelewe kurudi.
Ah, nenda hapo tu sasa hivi narudi.
Aya, usichelewe.
Ah, sija. Sasa hivi narudi.
Nasema atanikubali wewe.
Wewe hata usiwaze, usiwe na shaka kuhusu hilo. Mimi nikiongea naye, jioni nitaongea naye. Na kesho uje, kesho nisuke tena vizuri, maana nywele zangu mzee zimekosa mtu wa kunisuka zinakatika.
Kaka. Vipi nikupeleke hospitali?
Hapana.
Sasa Mbaya hapo kupeleka hospitali.
Siwezi nikapona. Hali nilivyokuwa nayo hapa siwezi nikapona. Toka naenda mbali sana mzee.
Nikusaidie basi.
Hapana. Wewe nenda, mimi niache, siwezi kupona. Nenda.
Dada.
Shuza. Wewe Shuza.
Eh.
Vipi? Shuza.
Eh, dada.
Kuna nini?
Zile ndoto zako sasa zinaenda kukamilika. Zile ndoto zako za wewe kupona macho.
Vipi, mbona sijakuelewa?
Dada, hapa nilipo hapa kuna begi. Begi limejaa pesa. Pesa zina pesa nyingi. Pesa nyingi dada yangu. Niliza kupeleka wewe ili uende ukatibiwe macho upone, uone kama zamani. Sasa zinaenda kukamilika. Dada yangu nakupeleka ukapone macho.
Umerudia kazi yako ya wizi.
Sijaiba. Haki ya Mungu nakwambia sijaiba. Sijaiba kabisa. Nilipolipata hili begi, kila kitu nitakuhadisia dadangu. Nitakuhadisia na nitakupeleka mjini ili uende ukapone macho. Sawa eh?
Mimi nitapona.
Kabisa utapona. Hizi hela zinatosha kabisa wewe kwenda kupona macho yako. Utaona kama ulivyokuwa ukiona zamani.
Nitashukuru Mungu nikipona macho yangu.
Hizi ni rehema za Mungu ambazo sasa hivi zinaenda kutuangazia. Mungu mwema, Mungu ameamua kutuonyesha sasa hivi.